TRA wako hapa kutoka makao makuu kuja kukupatia elimu na namna ambavyo pia wewe mfanyabiashara unaweza pia kuelewa kuhusiana na masuala mazima mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Karibu sana Godson Galas, afisa msimamizi wa kodi kutoka TRA makao makuu, utupitishe walau kwa uchache kuhusiana na mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha 2024/25.
Sisi tunakuwa na jukumu la kumfahamisha mwananchi ili ajue ni maeneo gani yamefanyiwa maboresho ama marekebisho. Sasa kwa mwaka huu 2024/25 ni sheria gani zimefanyiwa maboresho? Sasa kuna sheria ya mapato, kuna sheria ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT, lakini kuna sheria ya usimamizi wa kodi, lakini na usimamizi wa forodha. Nitazitaja hizo kwa uchache alafu baadaye tutakuja kuziona kwa undani ni nini kimefanyika huko ndani. Kwa nini serikali inafanya mabadiliko haya au maboresho kwenye sheria za kodi? Ningependa tu kumfahamisha ndugu msikilizaji, msikilizaji wetu ajue katika uchumi wa nchi sheria za kodi zinahusika moja kwa moja na uchumi wa nchi. Sasa serikali inafanya maboresho ili kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Hiyo ni lengo mahususi mojawapo. Lakini lengo lingine ni kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei. Tunafahamu kabisa kodi kwenye bei za bidhaa huwa ina namna ikiwekwa kodi bei zinapanda au ikipunguzwa kodi bei zinashuka. Sasa ni kudhibiti mfumuko wa bei katika bidhaa zetu sokoni na huku kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini eneo lingine ni kuongeza mapato ya ndani ya nchi, kwa maana ya kwamba kuwezesha upatikanaji wa huduma kama vile elimu, afya, miundombinu ya barabara, umeme, maji safi na salama kwa wananchi. Kwa maana ya kwamba mapato tunayokusanya ndani yanawezesha hizi huduma za kijamii ziweze kupatikana kwa urahisi kwa wananchi. Lakini lengo lingine ni kuwa na akiba ya fedha za kigeni. Fedha za kigeni tunajua zinasaidia utangamano na uhimilivu wa uchumi wa nchi zinapokuwepo katika nchi husika.
Maboresho ya sheria za kodi hupitia mchakato wa kujadiliwa na wawakilishi wetu wa bungeni na kuridhia mabadiliko hayo kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Baada ya hapo huwa sheria ambazo husimamiwa na TRA kwa niaba ya wananchi.
Sawa, huyu ni Halfani Hilary, msikilizaji, afisa msimamizi wa kodi akifafanua kwa uzuri kabisa. Na sasa hivi tuungane na Flora Fulgence tufahamu mnatarajia kukusanya kiasi gani cha fedha kwa mwaka huu wa 2024?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mwaka wa fedha 2024, bajeti ya serikali kwa mwaka huu ni shilingi trilioni 49.35, sawa na ongezeko la asilimia 11.2 ikilinganishwa na bei ya mwaka 2023/2024, ambapo TRA tunatarajia kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 30.4 ikilinganishwa na lengo ambalo tulikuwa tumepewa mwaka jana, ambayo ilikuwa mwaka jana tulikuwa tunatakiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 28.3. Lengo la ukusanyaji wa mwaka huu ni ongezeko la shilingi trilioni 2.1 sawa na ongezeko la asilimia 7.42 ikilinganishwa na lengo la mwaka jana. Msamaha wa kwanza uliotolewa ni kwa vifaa vya kilimo ukijumuisha pawatila kwenye msamaha wa ongezeko la thamani. Kwa miaka iliyopita hizi pawatila zilikuwa zinalipa kodi ya ongezeko la thamani, lakini kwa mwaka huu wa fedha serikali imeona ni vema kuwapa msamaha kwenye kodi ya ongezeko la thamani pale ambapo watakuwa wananunua hizi pawatila. Msamaha wa pili ni kutoa msamaha wa VAT kwenye majani ya chai au chai inayochakatwa na kuzalishwa hapa nchini. Kwa wale wazalishaji wa chai pia nao wameondolewa msamaha kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Lakini msamaha wa tatu ambao umeweza kutolewa ni kuongeza muda. Hii ilikuwepo mwaka jana, lakini wameongezea muda wale wazalishaji wa mafuta ya kula ambayo yanazalishwa kwa kutumia mbegu za hapa ndani. Wameongezewa mwaka mmoja ambao nao watakuwa walipi kodi ya ongezeko la thamani. Lakini pia ndugu mtangazaji, serikali imeanzisha kifungu cha 55C na 55D ili kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango cha asilimia 0 Kwenye madini ya dhahabu yatakayouzwa Benki Kuu ya Tanzania au kwa watu wenye leseni za viwanda vya kusafisha madini. Kwa hiyo kwa wale wachimbaji wa madini watakapokuwa wanaenda kuuza madini yao ya dhahabu BOT au kwa wale watu ambao wana leseni watakuwa wanachajiwa 0% kama kodi ya ongezeko la thamani. Msamaha mwingine ni msamaha wa VAT kwenye dawa za kutibu au kusafisha maji, vifaa vya kusoma matumizi ya maji na huduma ya uondoshaji wa maji taka. Msamaha utatolewa kwa mamlaka za maji baada ya kupata idhini ya Waziri Mkuu. Yeah. Lakini pia wale wazalishaji wa nyuki au wafugaji wa nyuki, vile vifaa watakavyotumia kuzalisha au kufuga nyuki pia na vyenyewe vimeondolewa kwenye kodi ya ongezeko la thamani.
Pale ambapo kutoka kuna uhamishaji wa asset ya mtengeneza maudhui ambapo inatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa mfano labda mtengeneza maudhui ameamua kuuza akaunti yake ya Instagram, ile pesa anayolipwa pia kutakuwa na kodi ya zuio ya 3%. Lakini pia malipo ya vifaa vile ambavyo vinakodishwa kwa ajili ya shughuli za ujenzi, mashine ambazo zinakodishwa na watu kwa ajili ya kwenda kufanyia shughuli za ujenzi, pia hapo kutakuwa na kodi ya zuio kwa 10%. Lakini pia kodi ya zuio ya 5% kwenye malipo ya mirabaha royalty kwa taasisi za michezo au shirika la soka la Tanzania TFF.
Ni vyanzo vipi vingine vya mapato vinavyotokana na kodi vilivyowekwa kwenye sheria ya fedha?
Vyanzo vya mapato ambavyo vimeweka katika sheria hii ya fedha, kuna ushuru wa bidhaa kiwango cha 10% kwenye ada ya matangazo ya biashara za michezo ya kubahatisha. Matangazo hapa tunazungumzia yale matangazo ambayo ni ya kibiashara ambayo yatakuwa yanachajiwa 10%. Na hapa tuzungumzia yale matangazo ambayo yatakuwa sio ya kibiashara. Kuna utofauti kati ya yale matangazo tunasema ya kibiashara na matangazo yasiyokuwa ya kibiashara. Sasa yale matangazo ya kibiashara pekee ndio yatakuwa yanachajiwa 10%. Lakini yale matangazo unakuwa unasikia mwishoni yamaliziwa kwamba sponsored by, yale yanakuwa sio ya kibiashara. Kwa hiyo 10% itakuwa husiki upande huo. Lakini pia katika madaraja ya magari ya abiria kodi zao pia kidogo zimebadilishwa, ambapo kwa idadi ya abiria wasiozidi 15 watakuwa wakichajiwa shilingi 250,000. Abiria 16 hadi 30 watakuwa wakichajiwa 650,000. Abiria 31 hadi 45 watakuwa wakichajiwa 1,100,000. Abiria 46 hadi 65 watakuwa wakichajiwa 1,600,000, na kwa magari ambayo yatakuwa yanabeba abiria wanaozidi 65 yatakuwa yakichajiwa 2,200,000.
Pamoja na misamaha ambayo maafisa wenzangu wameielezea, pamoja na vyanzo vipi ambavyo vimeibuliwa, na hapo tumevitaja vile vyanzo baadhi pamoja na zile misamaha baadhi, lakini kwenye sheria yetu ipo misamaha mingi ambayo imewekwa. Lakini yapo mambo maalum, ambalo jambo kubwa maalum ilikuwa ni jambo la wale wajumuishaji wa makasha ambao tunawaita cargo consolidator. Kwa hiyo hao wajumuishaji wa makasha, sheria safari hii imewezwa kuwekwa sawasawa ili kutoa wajibu kwa wale wajumuishaji wa makasha. Na tunapozungumza wajumuishaji wa makasha, hawa ni wale ambao wanaagiza mzigo toka nje ya nchi kwa niaba ya wengine na wanapewa leseni, ambao hawa ni cargo consolidator, wanapewa leseni kwa ajili ya kufanya shughuli za kuagiza mizigo kwa niaba ya watu wengine. Sasa hapo mwanzo ilikuwa wanapoagiza mizigo ile wanatumia nyaraka za kwao wenyewe, TIN number ya kwake mwenyewe yule consolidator, pamoja na nyaraka zingine zote za kwao. Kwa hiyo ilikuwa inaleta changamoto pale mzigo unapofika na mfanyabiashara ambaye ameletewa mzigo, ukimuuliza nyaraka za uingizaji wa mzigo anakuwa hazipati. Kwa hiyo sheria ya mwaka huu imerekebisha na kuweka mambo maalum kama huyu consolidator anapoingiza mzigo ndani, anatakiwa kila aina ya mzigo wa mtu anayeingiza atumie TIN namba ya huyo mtu anayemuingizia mzigo. Mfano ameingiza mizigo ya watu watano. Kwa hiyo TIN namba za watu watano zitatumika kwa ajili ya kila mwenye mzigo wake pamoja na nyaraka yake. Hii inasaidia pale tunapokwenda kwenye ukaguzi au pale tunapofanya makadirio ya kodi, tunapohitaji taarifa zake za uingizaji wa mzigo, anakuwa tayari ameshapatiwa taarifa zake za mzigo na nyaraka zake zote anakuwa nazo. Na hii pia sheria imetoa jukumu na adhabu kwa yule consolidator, kwa maana ya mjumuishaji wa makasha. Asipofanya hivyo, basi atatozwa adhabu ya 30% ya thamani ya mzigo wa forodha, kwa maana ya kwamba kiasi kile kwake itakuwa adhabu, ili kumpa wajibu wa yeye kufanya nini, kuweza kutenganisha mizigo ya wateja ambao anawaingizia.
Msikilizaji hapa anauliza swali, anasema serikali inaonaje kutuondolea kodi sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kama wauza nyanya, vitunguu na mboga mboga?
Serikali imeshatoa kodi kwenye hilo eneo, sababu ukiangalia wale wafanyabiashara wadogo wadogo, sheria bado ina nafasi nzuri kwa ajili ya wafanyabiashara hawa wadogo. Kama nilivyosema mwanzo kwamba wafanyabiashara wadogo ambao mauzo yao yazidi milioni 4 wao hawalipi kodi.
Mfanyabiashara mdogo, ili uonekane kwamba wewe ni mdogo, basi tunataka kupata uhakika kutoka kwako mwenyewe. Tutapataje uhakika kutoka kwako mwenyewe? Ni pamoja na kuangalia yale mauzo yako ya kila siku unapofanya biashara yako, manunuzi ya kila siku unapofanya biashara yako, na matumizi ya biashara wakati unafanya nini biashara yako. Kwa hiyo kwa wale wadogo tunaomba ambao wako chini ya mauzo ya milioni 11 kwa mwaka watunze kumbukumbu hizo, zinaweza zikatusaidia sisi kama mamlaka kujua tunawakadiria vipi. Tunawakadiria kwenye kile awamu ya kwanza ile ambayo ni ya kodi ya sifuri, au awamu ya pili ya kodi ya shilingi 100,000, au ile ya tatu ya 250,000. Kutofanya hivyo, tutakuja kuwa na malalamiko ya kusema kwamba mamlaka inawaonea watu kwa kuwatoza tofauti na jinsi biashara zao zinavyoenda. Wafanyabiashara kubwa hatuna tatizo nao kwa sababu wenyewe wanatumia mashine. Zile mashine moja kwa moja zinatunza kumbukumbu za mauzo yao na vile vile manunuzi yao. Asante.
Anasema kama mimi nafanya biashara, kodi inatakiwa nilipe kuanzia mali ya thamani ya shilingi ngapi na namna gani naweza kupata kitambulisho kidogo cha biashara? Yanauliza hivyo.
Aha, sisi tuna katika jedwali letu la mwaka huu wa fedha au mabadiliko ya sheria inasema hivi: kwa wale ambao wana mauzo ambayo chini ya shilingi milioni 4, mauzo ghafi. Mauzo ghafi ni yale mauzo ambayo yanachanganyika na gharama ambayo hayazidi milioni 4 kwa mwaka. Huyu mtu kama anatunza kumbukumbu, kodi yake ni shilingi 0, na anatunza kumbukumbu kodi yake ni 0. Na ukitoka hapo sasa milioni 4 mpaka milioni 7 kwa mwaka mauzo ghafi, huyu kodi yake kama atunzi kumbukumbu kodi yake ni shilingi 100,000 kwa mwaka. Na kama anatunza kumbukumbu itakuwa chini ya shilingi 100,000 ambayo ni kama shilingi 90,000 kwa mwaka. Kwamba huyu unafuu anaupata huyu ambaye anatunza kumbukumbu, kwa sababu anatusaidia kama mamlaka kumtoza kodi stahiki, kodi halali. Na yule yule mwenye mauzo ya kuanzia milioni 7 mpaka 11 kwa mwaka, mauzo ghafi, kama anatunza kumbukumbu analipa kodi chini ya shilingi 250,000, na kama hatunzi kumbukumbu atalipa shilingi 250,000 kwa mwaka. Baada ya hapo tunashauriwa kwamba ukishafika na mauzo ya milioni 11 ukiongeza kidogo, tunakushauri uwe na mashine ya elektroniki, EFD mashine.
Changamoto kubwa imeonekana kuwa ni elimu kwa wafanyabiashara wengi ambao wamekuwa hawaelewi, na tumeona pia hata TRA kwa mkoa wa Ruvuma imekuwa ikijitahidi zaidi kutoa elimu kwa kuwaita wafanyabiashara pamoja, lakini pia kuwaelekeza kuhusiana na vitu kadha wa kadha. Tufahamu sasa mikakati ipoje kama TRA kuhakikisha kwamba wananchi ama wafanyabiashara hawa wanaweza kuyaelewa ama kuyaelewa haya mabadiliko ya sheria ya kodi kwa mwaka 2024.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, cha kwanza tunatoa elimu na ndio maana tupo hapa leo kwenye radio Jogoo FM. Kikubwa ni kutoa elimu ili watu waweze kuelewa haya mabadiliko. Lakini pia tunazo semina mbalimbali ambazo tunafanya kwa walipa kodi wetu, lakini tunayo mitandao ya kijamii ambayo mafunzo haya yanapatikana. Mfano TRA tunayo TRA Online TV ambayo mafunzo haya utayakuta, lakini pia mitandao mingine ya kijamii tunaiweka mafunzo haya ili tu kuhakikisha walipa kodi wetu wanaweza kuelimika na kuelewa vitu mbalimbali kuhusiana na eneo hili la kodi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunazidi tu kuwasihi kwamba pale mfanyabiashara anapokwama au kama kuna sehemu hana uelewa wowote, ofisi zetu za TRA ziko wazi, tunaendelea kutoa elimu. Lakini pia TRA tumefika mbali. Sasa hivi kila Alhamisi tunakuwa tunakutana na walipa kodi wetu kwa ajili ya kujua changamoto zao, wapi wanakwama na kipi tuweze kuwasaidia ili tuweze kwenda kukusanya kodi kwa utulivu na tukusanye kodi kulijenga taifa letu kwa amani kabisa.
Anauliza, je, kama mtu amekata leseni halafu mtaji wake umekata, mnamsaidiaje?
Okay, ndugu mtangazaji, hiyo ni swali zuri sana. Tunasema hivi, sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA huwa tunataarifiwa na tuna njia za kutaarifiwa. Sasa huyu mtu ambaye mtaji umekata anatakiwa atutaarifu. Mfano ni Wasongea mjini, anatakiwa aandike barua kwa meneja wa mkoa wa kodi ambao ni Songea, yahusu kwamba ana biashara yake imeyumba, mtaji aliyokuwa nao alikuwa anaanza na mtaji wa kiasi fulani, lakini sasa hivi mtaji umeshuka. Anaomba ofisi ya meneja imfanyie upunguzo la makadirio yale ambayo alikadiriwa awali.
Anapunguziwa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuletewe taarifa ya nini? Ya barua tu kwenye hilo.
Anasema kama mimi nauza kwa mwaka 500,000, kodi shilingi ngapi?
Kwa mauzo ya mwaka kwa shilingi 500,000 hana kodi ya kulipa, hana kodi ya sifuri. Kodi ya sifuri na yenyewe ni kodi. Ndio.
Anasema kodi inatokana na faida inayopatikana. Inakuwaje nyie TRA mtu anataka kufungua biashara mnamtaka alipe kodi na sio akadiriwe NIR? Anasema hamtaki kwa nini?
Aha. Sasa hilo unajua serikali iliangalia. Serikali iliangalia upande mbili. Kuna pande ya gharama na kuna pande ya kipato. Tukasema kwamba serikali ikaangalia na ikatuambia sisi kama mamlaka TRA tuna vigezo viwili tu vya kutoza kodi. Katika hivyo vigezo viwili tuna kigezo cha faida na tuna kigezo cha mauzo. Ni vipi katika mauzo? Mauzo tunamkadiria yule ambaye ana mauzo, yani ni mfanyabiashara mdogo ambaye mauzo yake inaanzia 0 mpaka milioni 99.999. Yule tunamkadiria kwenye mauzo yake bila kujali faida, bila kujali nini. Imeshamuondolea gharama, maanake hapo hakuhitajiki kuwa na mhasibu ambaye analipwa. Ikishafika milioni 100 kwenda juu, hapo huyo mtu tutamtaka awe na atengeneze hesabu za mezania. Unaona? Sasa katika hivyo vigezo tunavotoza kodi, tukiweza kumwambia huyu mdogo aanze kuwa na mhasibu, badala ya kulipa shilingi 100,000 akamlipa mhasibu hata shilingi 50,000, itakuwa inapunguza mtaji wake na gharama ya biashara itakuwa kubwa. Kwa hiyo serikali ikaona ilete vyanzo au vitu ambavyo vitakuwa ni nafuu sana kwa mlipa kodi mdogo ili aweze kukua.
Sawa sawa. Msikilizaji, huyo ni James Ntalika. Lameck Ndinda, tugeukie kwako tufahamu.
Naam.
Unakuta mfanyabiashara amekidhi vigezo, anamiliki mashine ya EFD.
Ndio.
At the same time mtu akienda kununua kitu kwake anataka atoe risiti ya mkono. Hii inakuwa imekaaje? Ni sahihi? Na kama sio sahihi, ni kipi ambacho ni sahihi zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Na hapa ndo maana Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza sana kwa wafanyabiashara wetu, haswa wale ambao wameshaanza kutumia wana mashine ya kutolea risiti. Kila anapofanya mauzo yake atoe risiti. Lakini tumeweka utaratibu kwamba endapo kama mashine ni mbovu na mashine inamsumbua, basi atoe taarifa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa kama hapa kwa Songea, atakuja kwenye ofisi zetu za Songea, atatoa taarifa kwa njia ya barua kwamba jamani, na changamoto kwenye mashine yangu, kwa naomba nitatumia risiti ya mkono. Lakini anapotumia risiti ya mkono, tunaomba mashine itakapokuwa imepona, basi atoe zile risiti zote aingize kwenye mashine ili sasa tuweze kuona yale mauzo yake ndani ya mashine ile. Kwa hiyo tunawasihi sana, na hata mteja anapokwenda kwa mfanyabiashara wa namna hiyo, tutaomba kama kuna changamoto amuonyeshe ile barua ya TRA kwamba na barua hii na changamoto kwenye mashine yangu, lakini naomba nikutolea mkono, baada ya muda pitia tena risiti yako ya mashine. Sababu tunasema ndani ya masaa 24 hao ameshatoa hiyo taarifa, lakini ndani ya masaa 48 yeye tayari mashine imeshafanya nini?
Tengamaa.
Imeshatengemaa na aweze kutoa zile risiti.
Sawa, anauliza mtu anataka kufungua biashara inakataa asifungue mpaka akadiriwe wakati hajapata faida, inakuwaje?
Na hapo ndugu mtangazaji, kama tulivyosema, ndio maana tunaita makadirio. Makadirio maana yake tunakadiria biashara yako namna itakavyokwenda. Kwa hiyo tunakupa makadirio ya kodi. Na tunapoanza biashara, anapoanza mtu biashara yake kwa mara ya kwanza kabisa anavyoianza, waga tunampa kipindi cha matazamio. Tutampa makadirio yake, lakini tutampa miezi 6 ya matazamio kwamba biashara yake inakaaje. Na kama alivyosema ndugu yangu James kwamba makadirio haya kwa mfanyabiashara wasichanganye. Mfanyabiashara mdogo ambaye mauzo yake yako chini ya milioni 100, huyu atakadiriwa kodi kulingana na mauzo na sio faida. Faida ili tuweze kuiita faida inatakiwa zitengenezwe hesabu, kuwe na mhasibu maalum kwa ajili ya kuja kukagua hizo hesabu na kuziangalia na kujiridhisha ili aweke mapato yake na matumizi yake. Lakini kwa sisi wafanyabiashara ambao ni wadogo, kwa wale wafanyabiashara wadogo wamepewa sasa, wamepewa nafasi ya kukadiriwa kutoka kwenye mauzo yao.
Anauliza kwamba kodi inakusanywa kwa mwaka mara ngapi?
Kodi inakadiriwa mara moja na inalipwa katika vipindi vinne. Kodi inakadiriwa kabla ya tarehe 30, endapo 30 mwezi wa tatu, yani Januari mpaka mwezi wa tatu tarehe 30, mtu anatakiwa aje kupata makadirio ya awali. Akishapata makadirio ya awali inakuwa ni ya mwaka mzima. Hayo makadirio yanagawanywa kwa mara nne. Mfano, kama ni shilingi 100,000 itagawanywa mara nne, ina maana ikifika tarehe 1 mpaka mwezi wa tatu anatakiwa alipe robo ya kwanza ambayo ni shilingi 25,000.
Robo ya pili italipwa kati ya mwezi wa 4 mpaka wa 6 25. Ya tatu italipwa kati ya mwezi wa 7 mpaka wa 9 25 na ya mwisho mwezi wa 10 mpaka wa 12 25.
Kwa sasa risiti zetu zile za EFD, risiti za EFD zina sehemu ya kuskani. Kwa yule mwenye simu ambayo ni hii smart, ana uwezo wa kuskani kwenye ile barcode. Akiskani pale itampa taarifa zote za risiti yake kwamba ni sahihi. Kwa hiyo ipo hiyo, lakini kama anakuwa na mashaka na utoaji wa risiti wa eneo fulani, anakuwa wazi atupe taarifa, bana jamani, na wasiwasi na huyu mtu, inawezekana mashine anayotumia au risiti anazotoa haziko salama, lakini yeye kwa kuskani anaweza pia ikampa taarifa za risiti yake.